Moja mbili peke yake, alafu tuende kitabu cha Second Peter chapter number 1. Wakolosai 2 mstari wake wa 3. Nataka nisome hapa alafu ndio tuombe. Siku zote tunamshukuru Mungu Baba, siku zote tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo tunapomuombea ninyi, kwa sababu, oh sorry, nimesoma 1 ndio nashangaa. Twende Wakolosai 2 mstari wa 3. Wakolosai 2 mstari wake wa 3, ambaye ndani yake kumefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Sikiza vizuri. Anaongelelea juu ya Mungu na anasema hivi, tuanzie mstari wa 2. Kusudi langu ni watiwe moyo na kuunganishwa katika upendo, ili wapate ule utajiri wa ufahamu mkamilifu, ili waijue siri ya Mungu, yaani Kristo mwenyewe. Wamjue Kristo mwenyewe ambaye ndani yake kumefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Ndani ya Kristo kumefichwa hazina zote za maarifa na hekima. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tuko na wingi wa shukurani mbele zako Bwana, kwa sababu umetupa nafasi hii ili tuweze kugawa neno lako kama jamii ya CFF Burnt Forest. Tunakushukuru na kukuheshimu kwa sababu Mungu, sio kawaida ya sisi kuinuka kutoka kwa vitanda vyetu, kutoka kwa manyumba zetu, na hata kutembea barabara zote, wengine wakatumia magari, na tukafika katika hekalu lako tuweze kugawa hili neno. Sasa Mungu, kwa sababu umefika huo wakati, twaomba utuelekeze. Tumeketi kimya kuweza kusikiza Roho wako akitufunza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen. Kuna mambo ambayo Paulo anaambia kanisa la Wakolosai hapa ya kwamba amefanya bidii ili hawa Wakristo wa Wakolosai, wa kanisa la Wakolosai, waweze kumfahamu Yesu ambaye yeye ndiye aliye na hazina yote. Yeye ndiye store ya kila kitu. Anything that you want in this world iko ndani ya Yesu, imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Wale wanatamani utajiri umefichwa ndani ya Yesu. Wale wanatamani kuishi maisha ya amani imefichwa ndani ya Yesu. Wale wanatamani jamii na ni jamii nzuri imefichwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Anything that you want imefichwa pale, isipokuwa ni sisi huwa tunajichanga, tunasahau kile ambacho tunafaa kuwa tukitafuta kiko ndani ya Yesu, tunaenda kutafuta mahali pengine. Utajiri hauwezi patikana mahali pengine, na ukipata utajiri wa shetani kweli utaupata, lakini uko na gharama yake extra. Bwana Yesu atukuzwe. Na hautakuwa wako permanent, utakuja kudaiwa na utakuja kuitishwa. Lakini utajiri wa Yesu Kristo ni utajiri permanent. Leo nataka tuongee juu ya kuishi maisha yaliyo na uungu, living a godly life, maisha ambayo yana uungu ndani yake na ni maisha ambayo ni comfortable na utaishi vizuri na utaishi kufurahia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Maisha ambayo utaishi kufurahia. Sijui tuingie hiki kitabu kingine tukisoma Biblia ya Kikuyu ama tusome ya Kiswahili, lakini Biblia ya Kikuyu leo nilitamani sana niisome, maana ina ujumbe ambao nataka tuusikie kabisa. Twende kitabu cha Petro. Kitabu ni cha Petro wa pili, Second Peter. Second Peter chapter number 1. Tutasoma kuanzia verse 3. Siku ya leo nataka tuangalie mambo manne peke yake. Tukiyapata hayo, tuombe twende nyumbani tukitukuza Mungu kwa sababu ametufichulia hiyo siri Ya kuishi maisha yaliyo na uungu na tupate everything yenye huwa unatamani. Kama wewe unatamani kuendesha V8 utaipata, na siri ni kukaa ndani ya Yesu, kutafuta uso wa Mungu, kutoa dhabihu zako na maombi yako mbele za Mungu, na everything that you want in this world is there. Bwana Yesu atukuzwe. Petro wa pili, Second Peter chapter number 1, na tutasoma kuanzia verse 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa kuna mambo ambayo huyu mwandishi anajaribu kutueleza. Naomba nipunguziwe hiyo sauti ya mic kidogo. Huyu mwandishi ambaye ni Petro anajaribu kutuonyesha, Paulo ametuambia siri ya mambo yote iko ndani ya Yesu, kwa sababu ati hapo ndio kuna hazina ya everything. Naye Petro anarudi pale pale, anatuambia hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo, number one, uzima, number two, utauwa. Uzima ni kuwa na uhai, kuwa na huu uhai tulio nao, na hatukai na huo uhai peke yake, ni uhai plus utauwa. Utauwa kwa Biblia ya Kiingereza, wacha nione ya Kiingereza inasema aje. His divine power has given us all things that pertain to life and godliness. Utauwa ni uungu na uungu ni utakatifu. Uishi maisha ya utakatifu na bado uko hapa duniani. Sasa tusiseme ati utakatifu tutaupata tukienda mbinguni. Tunaishi hapa duniani na tuishi maisha mazuri, na ni maisha yanayompendeza Mungu, ni maisha ya utakatifu, na tuko na everything yenye tunataka. Ukitaka kukula vizuri, ukule vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua watu wengine wanaamini ili uishi maisha mazuri hapa duniani lazima ukosane na Mungu. Watu wanaamini hivyo, ati ili uishi maisha mazuri hapa duniani lazima ufanye vitu ambazo zenye Mungu huwa anakataa. No way. Unaweza ishi maisha hapa duniani yanayokupendeza wewe na yanayompendeza Mungu. Sio lazima tukurange maboga. Unajua kuna wakati ambapo tukiwa wadogo tulikuwa tunajua kwa Mungu kuna sheria kali sana, mpaka unajua tukilelewa huko ushago tulikuwa tunaona kuna mzee mmoja alikuwa wa familia yetu na alikuwa Mkorino. Akikuja kwetu tulikuwa tunamtiriki, tunakaa pale kando tuone kama atajua ile chakula anakula watu wa kanisa yake hawakulangi, na anakula na anakula, alafu anarudi anatuita anauliza, hii chakula imepikwa na mafuta gani? Sisi tunaanza kumwambia ile ya kawaida. Anaanza kusema Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, rudisha, rudisha, na ameshakula almost kumaliza. Halo halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka haimaanishi tumewekwa pingu, haimaanishi ni kama tumefungiwa mahali. Mpaka wakati mwingine Paulo akasema watu wasio na imani wanakulanga tu maboga kwa sababu watu walio chini ya sheria. Sisi hatuko chini ya sheria. Paulo katika Warumi 8 anasema sisi hatuko chini ya sheria te. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka unakuta watu mpaka watu wanaogopa kanisa. Ukienda kanisa unaambiwa msikule nyama, msikunywe majani chai, msikule. Kuna mzee mwingine tena wa huko kwetu na yeye alikuwa na brush meno na sabuni, hawezi tumia dawa ya kusugua meno.
Anatumia sabuni. Ni kama ukiokoka uliwekwa pingu. Hapana, Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza ishi maisha yanayompendeza Mungu na maisha yanayokupendeza wewe. Kaa vizuri, ishi vizuri, kula vizuri. Although usikule vitu ambazo daktari anakukataza, lakini pia kula vitu ambavyo mwili wako unakubali. Bwana Yesu atukuzwe. Sio kusema siku za Musa kuliwekwa sheria na kuna vitu nyingi sana ambazo mwanadamu ambaye ni Myahudi alikatazwa sana kuzikula. Lakini wakati ambapo Yesu Kristo alikuja, Paulo anasema tuzipokee kwa shukrani. Bwana Yesu atukuzwe. Tukishazipokea kwa shukrani, inakuwa wakati ambapo tunazipokea na shukrani, tunazikula na tunamwambia Mungu zibariki, anazitakaza na sisi tunazikula. Tunakaa maisha ambayo yanampendeza Mungu pia. Usifanye vitu ambazo hata serikali yenyewe inakataza. Kuna vitu ambazo serikali inakataa, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo serikali inakataa, na serikali, ukiona serikali inakataa, ujue hata Mungu anakataa. Halo halo. Ukiona vitu ambazo serikali imesema ni haramu, ujue kweli hizo vitu ni haramu, kwa sababu nazo ukiziweka ndani ya mwili wako zinaenda kuozesha mwili, unaoza na uko uhai. Lakini kama daktari amesema hii kitu ni safe kukula, wewe kula. Bwana Yesu atukuzwe. Wiki mbili, I think this week niliona wengine walikuwa mahakamani wakisema kuna majani ingine wanataka iligoraiziwe tutumie, lakini daktari anasema aje juu ya hiyo kitu? Ukiiweka ndani ya mwili wako unabaki the same. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ni witness, nimeona watu wengi, wengine ni warika yangu, lakini tukikaa nao hivi hata utashangaa, kwa sababu walitumia hiyo kitu ikawaonyesha waishi maisha ambayo hawataki maji, wakaishi hivyo mpaka wakakaa wamezeeka, wamefikisha miaka 80 wakati ambapo wako na miaka 25. Too bad. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama ninaeleweka chenye nasema. Bwana Yesu atukuzwe. Turudi pale tusikie huyu mwandishi ambaye ni Petro anatuambia nini. Nataka tuangalie haya mambo manne. Ya kwanza, God has given us everything we need to live a godly life. Mungu ametupa chochote kile ambacho unatamani ili uishi maisha ya uungu. Mungu ameshakupea bure, free of charge. God has given you. God has given me. God has given the other one. Tumepewa chochote kile ambacho tunatamani kuishi nacho, tumeshapewa free na Mungu. Kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kumjua tu Mungu, kitu ya kwanza tumepewa kwa kumjua Mungu, huo wokovu, kukaa maisha ya wokovu, that is number one. Usikuwe Mkristo ambaye akishaokoka hataki kutembeleana na majirani, hata wakati ambapo kuna msiba kwa mtu fulani na mnajuana na yeye kabisa, huwezi fika huko, usikaribiane na watenda dhambi. Nonsense. Ingiana na watu, ingia kwa vikundi ambavyo watu wanaenda, shirikiana na watu pale kwa kijiji, kaa maisha mazuri, kaa maisha ya kutokosana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona inaleta dhambi, unaondokea kidogo, sawa sawa. Ukiona tena inaleta dhambi, ondokea kidogo. Lakini tumepewa everything yenye tunataka. God has given us everything. That is number one, ili tuishi maisha ya utakatifu. Number two, katika verse 4 tunaambiwa kuna great promises pia ambazo haziko saa hizi, hazijafika. Mungu ametupromise nitaleta kitu fulani, nitaleta kitu fulani. Mimi naonanga hata saa hizi kuna by elections ambazo zinafanywa katika taifa la Kenya hii wiki, na wale waheshimiwa ambao wanaenda kuchaguliwa, unasikianga anasimama kwa jukwaa na anawaambia, mimi nitawafanyia hivi, mimi nitawafanyia hivi. Mimi juzi ndio nilikuwa ninaangalia 2022 zile promises ambazo tulipewa na wengine walishika kiti ambao walitupromise, sijui kama MCA ametupea, sijui kama MP ametupea zile promises alitupea, sijui kama governor ametimiza. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu wakati huo huwa wana promise ni kama wale wasichana ambao tunasemanga ni kukatiwa, wanakatiwa waingie box. Anaanza kuambiwa hautarudi kutembea na miguu, mi nitakununulia boat, na kabisa unajua kwao ni Regwai, na Regwai hakuna ziwa ati boti itakuwa inakuja inamkujia, lakini anasema ni kweli utaninunulia boat na nitakununulia boat. Na saa hiyo huyu jamaa anamwangalia kwa macho, lakini msichana boti itakuwa ikipita wapi ikienda Regwai? Na anakubali kabisa, anaingia box juu ya boat. Boat inamfanya aingie box. Halo halo. Lakini akishaolewa anaanza kumwambia au nifanyiangi zile vitu ulinipromise. Anauliza nilikupromise nini? Boat. Boat. Hata wewe kabisa hauna akili ya kujua hapa tuko juu ya mawe, tulete boat wapi hapa na hakuna maji? Si ilikuwa mbinu ya kukuingiza box unifuate. Sasa inabidi akubali. Haya. Halo halo. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna promises ambazo Mungu anatupea, na ili promises za Mungu zitimie ni lazima tufanye vitu kadhaa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna hizo promises za wanasiasa, na za wanasiasa obvious ni uongo tupu. Hata 2027 watakuja na promises zingine mzuri mzuri. Mimi ninakumbuka nikiweza kumbusha serikali kweli walituambia tukiwachagua watoto watakuwa wanapewa diapers free. Kuna mtoto amepewa diaper hapa? Haya tu, ati tuliambiwa tutakuwa tunapiga simu free. Tunapiganga simu free, si tunawekanga kadi ndio tupige simu. Za wanasiasa ni za wanasiasa na ni kweli hata sisi tunakuwaga wajinga kama ile msichana kweli, kwa sababu tunapiganga makofi tukisema yes, moto ni huyu, moto ni huyu. Lakini kwa Mungu kuna promises ambazo ametupea na za Mungu ni ndio na amen. Bwana Yesu atukuzwe. Za Mungu ni ndio na amen. Hebu tusome verse 4. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno. Mungu ametupatia promises ambazo ni bigi kubwa, ili tuweze kuishi maisha mazuri na ya kumpendeza hapa duniani. Tumepewa promises na Mungu ambazo ni kubwa mno na za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uharibifu ambao uko hapa duniani, na huo uharibifu unaletwa na tamaa ya mwanadamu. Ukiangalia hizo za wanasiasa, wanarudiki kutafutiwa watu wanaitangwa anti-corruption, kwa sababu yeye aliingia pale na ako na tamaa, anaanza kuchukua hata mali ambayo ni ya umma, siyo yake. Mashamba anaanza kugrab, magari anajibebea, everything. Pesa ikikuja hapeleki kwa wananchi, anaweka kwa akaunti yake, ama anaweka kwa akaunti ya bibi yake, anaweka kwa akaunti ya kazini yake, ati ndio isijulikane. Sasa inafichwa huko, isiende kwa akaunti yenye iko na jina yake. But hawa wanafanya hivyo kwa tamaa yao. Bwana Yesu atukuzwe. Wanafanya hivyo kwa tamaa yao, lakini sisi tumeambiwa ya kwamba zile vitu tutafanya tumepromisiwa na Mungu tutazifuata na tutaishi maisha yanayompendeza Mungu, tutaishi maisha ya uungu hapa hapa duniani, hapa hapa duniani. Praise God. Hapa hapa tu tutaishi maisha ya uungu tukiwa tu hapa duniani, na hatutazifuata tamaa za duniani. Naam, kwa sababu hiyo hiyo, mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni wema. Kitu ya kwanza tunaambiwa first of all, saa hii niko namba 3, mjue ninaenda mbio mbio, ni kufuata zile promises. Sasa tunataka kuzifuata hizo promises.
Na kwa kuzifuata hizo promises, number one ni lazima tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama wewe ni Mkristo ambaye unataka kuishi vizuri ulimwenguni na uishi vizuri pia ukienda mbinguni, lakini tunaanzia ya hapa. Hiyo ya huko mbinguni tutaikuta kweli, kwa sababu sisi ni waamini wa Yesu Kristo, na hatuna doubt ya kwamba wakati Yesu atakuja tutakuwa bado tuko pamoja na yeye. Lakini hiyo ya hapo mbinguni, hiyo yenye tutaenda kufurahia mbinguni, we must do it hii ya duniani kwanza before tuende ya mbinguni. Na ya kwanza hapa duniani, number one, it's faith. Lazima tuwe na imani, na ni imani katika Kristo Yesu. Tuamini Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu na kwa sababu yetu sisi watenda dhambi. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, upande wenu mweke bidii. Mungu ameshafanya upande wake, sasa upande wenu weka bidii ili uweze kufikia those promises. Katika imani yenu tieni wema. In your faith, kuna imani, wacha nikusomea ya Kiingereza, but also for this very reason giving all diligence add to your faith virtue. Ama Biblia ingine inasema moral excellence. Moral ni kusema nini? Tabia yako. Uko na imani, lakini pia tabia yako nayo iwe ni excellence. Kitu excellence ni kitu ambacho hakina dosari. Bwana Yesu asifiwe. Katika tabia yako ukiwa Mkristo, kama unataka kuishi maisha yanayompendeza Mungu duniani na ni maisha yanayokupendeza wewe, niweke imani, na katika imani, on top of that faith, uweke moral excellence, tabia nzuri ambayo haina dosari mahali popote, tabia inayompendeza Mungu, tabia inayowapendeza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema unapendeza Mungu, lakini tabia ulio nayo haipendezi Mungu na haipendezi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. This is the challenge to all of us. This is a challenge. Ni tujichallenge sisi wenyewe. Hebu jiulize katika imani yako na tabia yako, mambo iko shwari? Tuongeze ingine. Bado tuna respond kwa, tuko namba 3 kurespond kwa hizo promises za Mungu. Ili uishi maisha mazuri hapa duniani, add to your faith virtues and virtues knowledge. Katika wema wenu muongeze maarifa. Ili uishi maisha mazuri hapa duniani, you must add knowledge. Lazima uwe na knowledge, na knowledge tunaenda kwa darasa tunaitafuta. Hata kama wewe ulimaliza college 5 years ago ama 10 years ago, tunaambiwa ongeza knowledge mahali ulifikisha. Kama ulimaliza na certificate, ongeza diploma. Bwana Yesu asifiwe. Na ni godly, sio mbaya kwenda kusoma, sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia bibi yako anataka kurudi shule, rudisha yeye shule, sio vibaya. Knowledge ni ya maana sana. Tumeambiwa ili tuweze kuishi maisha mazuri na tuweze kufikia those promises ambazo Mungu ametupa, we must add, tuwe na imani, na katika hiyo imani tusiwe kama ile kanisa yenye inasemanga watoto wa hiyo kanisa waendagi shule. Hapana, tumeambiwa number one, tuwe na imani. Juu ya imani tuongeze tabia mzuri. Juu ya tabia mzuri tuongeze nini? Knowledge. Twende tusome, shika vitabu, chambua vitabu, hata wakati ambapo hauendi shule. Ukipata kitabu kizuri, mimi nikipita mahali nikuta wanauza vitabu vizuri, zinaongelelea juu ya Bible, juu ya kulea watoto, juu ya ya uongozi, juu ya mambo mengi. Unanunua hizo vitabu, jaza kwako, kaa chini, soma. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kusoma gazeti peke yake. Gazeti wakati mwingine ni mzuri, inatujulisha ni nini inaendelea kwa taifa, lakini pia ili uweze kuelewa mambo mengine mengi zaidi. Wewe ni mkulima, ili uweze kujua huu ukulima kwa njia nzuri, ingia darasa, enda darasa ujifunze juu ya ukulima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wakristo kweli, na ili tuweze kuishi tukiwa Wakristo na tuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu, yanayotupendeza sisi, ni lazima tuingie darasa, lazima tuongeze maarifa. Second, tunaendelea kusoma Second Peter chapter number 1, saa hizi tuko verse 6. Na katika maarifa yenu kiasi. Praise God. Mwathani agocwo. Ati katika maarifa yetu tuendelee kusoma, lakini even if tunasoma, we must have self control. Kiasi, self control. Hii huwa inashinda watu wengi sana, kwa sababu umesoma sasa unajipiga kifua, unaanza kuambia watu kwa hii kanisa hakuna mtu amesoma kama mimi, mpaka hata unafunga mapua ndio Kiswahili na Kizungu isitoke vizuri. Unaringia watu kwa kijiji, hata uonagi kama kuna watu wengine wa maana kukushinda, kwa sababu wewe uko na masters. Ukisoma, remember, bado kuna kitu inaitwa self control. Unajiwekea mipaka. Kuna mwalimu mmoja kitambo na siku hizi ni mshirika wangu wa online, ananiangalia mahali alipo, alikuwa anatuambia kuna vitu zinaitwa social boundaries. Kuna mipaka ambayo hufai kupita. Kuna mambo ambayo hata ukiongea na watu haufai kutamka. Weka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna vitu, kuna mahali hufai kwenda. Jicontrol. Saa hii ni December, tunaingia December in 1.5 weeks to come. Tunaingia December rasmi. Kuna mahali ambapo hufai kushinda ukiingia ingia ovyo ovyo. Juu umeona watu wanaingia, kuna kamlango nimeona watu wakiingia na wewe unaenda kuingia. Unaenda kukuta mahali ni vitu zingine zinafanyika kule na watu wana dance wakiwa uchi wa mnyama. Have self control. Wewe mwenyewe jicontrol. Usifanye mambo tu kufanya tu kufanya tu, kuenda tu kuenda tu, kukula tu kukula tu, kukunywa tu kukunywa tu, anything yenye inakuja na inakunyika unakunywa. No, you must have self control. Bwana Yesu atukuzwe. Ili uishi maisha yanayompendeza Mungu na maisha yanayokupendeza wewe, you must have that self control. Si unakunywa alafu vijana wengine niliona wa Nairobi wanakunywa alafu kesho yake anaanza kusema wani jana kuliendaje, aje, hajielewi. Yeye jana hakuwa anaelewa ni nini anafanya, alifanya tu kwa sababu mabeste wanafanya, alafu ukujange kutusumbua hapa ati nasikia kichwa inafanya kakakakaka, hii kwani jana kuliendaje? Have self control. Have self control. Niliwahi ona wakina mama wengine wanaenda kitu inaitwa kamweredho, sijui ni kamweredho ama ni nini ile ya kusalimia wazazi. Wanaenda na unajua kamweredho gari inaharibika siku ya saa ya kwenda haiharibikangi, inakuwaga sawa sana, lakini wakati ya kurudi ndio inaharibikana. Wanaanza kupigia mzee simu, "My dear, nitachelewa, mi naona gari imeharibika." Eh? Inaharibikana siku ya kuru. Sasa mzee anakaa kingoja mama atarudi, anaangalia saa, anaona masaa tu inaenda, masaa inaenda mpaka inafika asubuhi, mama hajafika, na akifika haoni bali kuna mahali walienda na wakaenda kudance kudance kudance, kujiachilia vizuri, ati chance kama hiyo ipatikanagi rahisi. Eh? Petro anatuambia hivi, tukitaka kuishi maisha yanayompendeza Mungu na tukitaka kufikia those promises za Mungu, kitu ya kwanza ni tuwe na imani. Katika imani tuongeze tabia mzuri. Katika tabia mzuri tuongeze nini?
Tumeambiwa katika tabia mzuri tuongeze nini? Katika tabia mzuri tuongeze knowledge, tuende tusome. Katika kusoma tuende tuongeze kitu ingine inaitwa self control. Usiseme tu ati maisha no maya, maisha no maya, gutiri muranio. Anasema hivi, katika maarifa yenyu muongeze kiasi, na katika kiasi chenyu saburi. Saburi ni nini? Patience. Biblia ya Kiingereza inaita perseverance. Uwe mtu ambaye hadhedhuki, unagoja hata kama hizo baraka hazijafika. Kuwa mtu wa kuvumilia na kugojea. Kweli unatamani uwe na gari, usifike kiwango cha kwenda kufanya corruption ili upate gari. Vumilia, save pole pole mpaka pesa yako itoshe ya kununua gari. Usiende kugonga watu ngeta ati ndio ununue nyumba kama ya fulani. No, vumilia na utafika mahali ambapo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuishi maisha yanayompendeza Mungu, lazima tuwe na hiyo kuvumilia, tuwe na kiasi na tuwe na kuvumilia. Na katika saburi yenu utaua. Utaua ni utakatifu. Anything you do, anything you talk, hakikisha hautoki nje ya utakatifu, hata kama kuko namna gani, hata kama wewe umebadilika, wewe ni Mkristo bado, hata kama wewe ni politician, hata ukipanda juu ya kiroli, kumbuka wewe ni Mkristo. Hapana enda kuanza kuambia watu maneno chafu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja imekuwa ikiongelewa sana hii wiki, lakini mwenye hiyo makosa ni mama ya huyo, kwa sababu ni yeye alizaa mtoto akamuita jina mbaya ya huku nyuma. Sasa watu wanasema wakichekelea huyo mtu, hata nikikosa jina ya kuita mtoto yangu siwezi ita majina chafu chafu, afadhali nimuite ng'ombe na atakuwa ama namna gani? Wakikuyu wanasemanga rĩtwa nĩ mbũkio. Ni kweli hata huyu aliitwa na huku manyuma nyuma, lakini alikuwa si amekuwa mpaka anakuwa politician. Lakini hiyo jina si mzuri watu wakitaja. Sasa akienda bunge, spika atakuwa akimwambia order order, eh? Alafu anataja jina mbaya. Halo halo. Tumeambiwa patience ama hiyo perseverance, na on top of that perseverance ama juu ya saburi tuwe na utaua, godliness, uwe na uungu katika mambo yako yote, despite ya kwamba anything that you do in this world, umetusiwa na mama mwingine, amekutusi, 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 kumbuka bado wewe ni Mkristo. Uwe na uungu ndani yako, usiweke Mungu kando, kama ule mwenye niliwaambia the other year ati alitusiwa na mwingine, wakatusiana, wakatusiana, wanafuatana tu, wanafuatana tu, wakafika kwa lami. Ule akavuka ako pande ile na anajishika hivi anamwambia ongeje katia. Sasa unajiona wewe ni nani? Naye huyo anamwambia mimi naweza weka Mungu chini saa hii tuonane. Anamwambia domoige siwe. Akavuka lami na mahasira, kumbe haangalii barabara, naye kirori inamfanyia pwa na akakwisha hapo hapo. Lakini cha huzuni ni kwamba alikwisha kama hana Mungu, ameacha Mungu ng'ambo ile ya barabara, na alikuwa anaenda waonane vizuri, eh? Amvurute nywele na amuume, eh? Lakini hakufika. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambao despite ya kwamba mambo ni mengi mazito,